Ilikuwa ni kwenye mji wa kifahari sana. Aliishi kijana mwenye akili nyingi aliyeitwa Daniel Mwaniki. Daniel alikuwa mmiliki wa kampuni maarufu sana ya kuagiza magari iliyoitwa Mwaniki Motors Limited. Kampuni yake ilikuwa ikiheshimika sana mjini, ikiingiza magari kutoka nchi mbalimbali na kuyauza kwa watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha. Licha ya kuwa tajiri maarufu sana, Daniel alikuwa na tatizo moja tu, hakuweza kupata mwanamke wa kweli wa kumpenda. Daniel alikuwa amechoka sana na wanawake waliokuwa wakimzunguka mjini. Wengi walikuwa wakivutiwa na mali zake tu badala ya utu wake. Alikuwa anaogopa sana kuingia kwenye mahusiano ili asije kupata matapeli wa mjini. Daniel aliona siwe shida, akafunga safari akaenda zake kwa mama yake na kumuuliza. Akamwambia, mama, kwa nini kila mtu anataka pesa zangu? Kila mdada nitakayempenda yeye hanipendi, ila macho yake yote ni kwenye pesa zangu tu. Mama yake akamwambia, jipe muda kwanza mwanangu, wadada wazuri mbona wapo sana. Daniel, utajiri wako ni mkubwa sana, lakini hautakuwa na furaha bila familia. Ila mwanangu, kwa hilo usijali, kwa kuwa mimi mama yako bado nipo, nitakusaidia mtoto wangu, wala usipate shida. Daniel alikuwa na mawazo sana, huku akifikiria ni wapi atakapopata upendo wa kweli. Ikapita miezi miwili. Siku moja wakati yupo kazini, akasema ni bora nikatafute msichana kijijini kuliko hawa mjini, naona mimi watanishinda kabisa. Basi wiki iliyofuata Daniel akafunga safari na kuelekea kijijini. Alienda moja kwa moja kwenye kijiji kilichoitwa Upendo. Alifika akatafuta chumba cha kupanga na akakaa humo. Maisha yalikuwa magumu sana kwa siku za mwanzo, ila ilibidi ayazoe tu, hamna namna, lazima afanikishe hicho kipanga. Ikabidi kujichanganya na watu wa kijijini hapo kwa kufanya kazi ndogo ndogo tu. Kila mtu alikuwa anamchukulia poa sana Daniel bila kujua ni tajiri mkubwa sana. Siku moja wakati Daniel alikuwa akichota maji mtoni, alikutana na msichana mzuri sana aliyeitwa Maria. Maria alikuwa mpole, mrembo na mwenye maadili mazuri. Alikuwa akiishi na shangazi yake ambaye alikuwa ni mkali sana na kila mtu kijijini alimjua jinsi alivyo. Daniel alivutiwa na Maria mara moja, lakini alijua kwamba njia ya kumfikia Maria ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ya ukali wa shangazi yake. Toka siku ya kwanza Daniel alipofika katika kijiji chao, alipata stori nzima kuhusu shangazi yake Maria. Daniel alijifikiria akasema, hapa sitoboi, sidhani kama nitatoboa. Huyu shangazi nimepata stori zake toka nimefika hapa na ni mkali balaa. Sasa itakuwaje? Ukweli ni kwamba Daniel alikuwa akampenda Maria toka siku ya kwanza alivyomuona. Siku zilipita, Daniel na Maria walikuwa wakikutana mara kwa mara mtoni. Daniel alimuona Maria kuwa ndo mke wa ndoto zake. Sasa kuna wale wambea wa kijiji wakamfikishia shangazi yake taarifa. Hapo Maria alikuwa hayupo nyumbani. Hasira zilimpanda sana shangazi yake Maria. Alikasirika sana, aliongea kwa sauti kubwa, huyu mtoto hanijui kabisa. Nilishamwambia asije kuthubutu kuolewa na mwanaume wa kijiji hichi kwa sababu wote ni maskini tu. Shangazi yake Maria alikuwa anapenda sana pesa, yaani yeye alikuwa after money tu. Ndoto yake ni kumwona Maria anaolewa na mwanaume mwenye pesa sana kutoka mjini, ili na yeye awe anapata chochote kitu. Baada ya muda kidogo, Maria akatokea. Maria alikuwa amerudi kutoka kisimani alipokuwa anachota maji. Huko ndo senta yao kubwa ya kukutana na Daniel. Akamwambia, we Maria, njoo hapa. Habari zako nimezipata, naomba unitolee hii laana kwangu. Sitaki kabisa maisha tunayoishi hapa tuje tuishi tena. Mimi shangazi yako nishakosea, niliolewa na mwanaume asiye na pesa. Ona sasa hivi nilipo. Nilishakwambia wewe unatakiwa kukaa kwa kutulia tu. Mimi nitakutafutia mwanaume mzuri mwenye pesa zake kutoka mjini na sio wewe kuolewa na wanaume hapa kijijini. Nasema sitaki tena kusikia habari za huyu kijana. Isitoshe, huyu kijana hana kitu kabisa. Emfikiria atatupa nini sisi? Nimesema sitaki, huwezi kumkubali. Naomba usahau hilo kwenye maisha yako. Basi Maria hakuwa na jinsi, ilibidi kesho yake aende moja kwa moja kwa Daniel. Alimkuta Daniel alikuwa amekaa pembeni ya jiwe, akamwambia Dani, mimi siwezi tena kuendelea na wewe. Maria aliongea huku akilia. Hiyo hali ilimshtua sana Daniel, kwani alianza kumpenda sana Maria. Akamwambia Maria, tafadhali naomba niambie una shida gani? Nipo hapa kwa ajili yako. Basi Maria alimwambia Dani kila kitu. Na kwa kuwa shangazi yake Maria anajulikana kwa tabia yake ya kupenda pesa, hilo likumpa sana shida Dani. Alijua moyo wa Maria. Basi Dani ilibidi aanze kuonyesha tabia njema sana ili shangazi yake Maria amkubali. Lakini kama ilikuwa ni kazi bure tu. Shangazi yake taratibu alianza kumshawishi Maria kumkataa Daniel. Alimwambia Maria, hebu angalia wenzako sasa hivi kina Stella, wapo zao mjini, wameolewa na wanaume wazuri wenye hela. Hata Monica yule jirani yetu wa zamani, juzi nimeonyesha picha yake, anaendesha gari zuri sana, kwa sababu wote walikubali kuolewa na wanaume wazuri wenye pesa. Na sasa hivi wanawasaidia wazazi wao hapo kijijini. Na mimi nataka siku moja uje unisaidie. Nafanya yote kwa faida yako Maria. Maria, unatakiwa kuolewa na mwanaume mwenye pesa. Daniel hana chochote kile. Maria alisema, shangazi, Daniel ni mtu mwenye moyo mzuri sana, hana mali, lakini ana maadili mazuri na ana upendo wa kweli, na ninaamini kwamba anaweza kuwa mume bora sana. Lakini Maria alikuwa kama anajisumbua tu. Maneno aligoma kabisa kumwingia shangazi yake akilini hata kidogo.
Shangazi alikuwa hamtaki kabisa Daniel. Siku zilipita, shangazi yake Maria alipata taarifa kuwa kuna tajiri anaitwa Patrick amekuja kutafuta mke. Ni kawaida sana kwa matajiri wengi kuja kutafuta mke kwenye hiki kijiji kwa sababu ya tabia njema ya wasichana wa kijiji hiki. Patrick alikuwa mtu mwenye pesa nyingi sana, lakini pia mwenye kiburi na anayejali zaidi mali kuliko utu wa mtu. Lakini shangazi yake wala hakulijali hilo. Aliona kama tu ndoto zake zinaenda kutimia na akaanza kumlengesha Maria kwa Patrick taratibu. Patrick alianza kumtembelea Maria mara kwa mara, akimletea zawadi za bei ghali na kumfanyia amini kwamba maisha mazuri yalikuwa upande wake tu. Shangazi yake Maria alipanga kila aina ya mbinu kuhakikisha kwamba Daniel anajua kuhusu Patrick. Lengo lake ni Daniel akate tamaa tu. Cha ajabu, Daniel hakukata tamaa hata kidogo. Alijua kuwa Maria kupendezwa na Patrick na aliamini kwamba upendo wao ulikuwa na nguvu ya kushinda. Siku zikapita na Patrick alionekana kuwa tishio kubwa kwa Daniel. Alianza kutumia mbinu za udanganyifu kumshawishi Maria, akitoa ahadi za maisha mazuri, safari za kifahari. Maria hata hivyo hakumpenda kabisa Patrick. Maria alimtafuta rafiki yake Lea, akamwambia Lea, mimi sioni kama kweli huyo Patrick ananipenda. Patrick ana kiburi sana na mimi moyo wangu upo kwa Daniel. Lea alimwambia acha kutafuta pesa, tafuta upendo wa kweli. Pesa huisha rafiki yangu, ila upendo wa kweli unadumu. Basi wakaachana na kila mtu akarudi kwao. Huku upande wa pili, shangazi yake Maria anazidi kupokea mizawadi tu kutoka kwa Patrick. Daniel aliona kabisa jinsi shangazi yake Maria alivyokuwa akijaribu kuvuruga uhusiano wake na Maria. Alijua kwamba hakuwa na muda wa kupoteza. Alianza kumtafuta Maria mara kwa mara na kumhakikishia kwamba atapigania upendo wao hadi mwisho. Tunarudi mjini, mamake Daniel anajaribu kumtafutia Daniel mke kutoka kwa matajiri wenzie. Kumbe Daniel alivyoondoka, alimwaga mamake kwamba anasafiri kutembea tu, kufanya utalii wa ndani. Mamake hakujua kwamba Daniel ameenda kutafuta mke kijijini. Basi alichukua simu akampigia Daniel, akamwambia, mwanangu, leo na habari njema sana kwako. Kwanza unarudi lini? Akasema baada ya wiki 2 utaniona hapo mamangu. Mama yake hakutaka kumwambia kabisa ni nini. Basi ikabidi afanye siri hadi atakaporudi. Siku iliyofuata Daniel akafanikiwa kuonana na Maria. Maria akamwambia Daniel, mi Patrick simpendi hata kidogo. Hivi kwa nini shangazi ananikatili kiasi hiki? Shangazi yangu anapenda sana pesa. Basi Daniel akamwambia usijali, hivi karibuni kila kitu kinaenda kuwa sawa. Daniel alikuwa akicheka tu kwa sababu anajua siku akionyesha mali zake huyo Patrick atoboi. Alirudi nyumbani akifurahi kwa sababu alijua tayari ameshapata mke wa ndoto zake asiyekuwa na tamaa ya pesa. Akiwa peke yake amekaa ndani ya chumba chake akasema, nilichokifuata nishakimaliza, sasa nitarudi kwangu. Lazima niondoke kijijini hapa na Maria lazima nimpe heshima kubwa sana. Siku moja wakati Daniel alikuwa akifanya kazi sokoni, gari kubwa la kifahari likafika ghafla kijijini. Lilikuwa gari kutoka Mwaniki Motors Limited, kampuni yake maarufu sana na umaarufu wake ulijulikana mpaka kijijini hapo. Mfanyakazi wake wa mjini alishuka na kumfuata Daniel mbele ya watu wengi. Akasema, "Bwana Daniel, tumekuwa tukikutafuta sana. Kuna nyaraka muhimu za biashara zinazohitaji sahihi yako." Kijiji kizima kilishtuka, watu walibaki na midomo wazi, huku akijaribu kuelewa kilichokuwa kitokea. Shangazi yake Maria ambaye alikuwa mstari wa mbele kumdharau Daniel, alijikuta akiwa katika hali ya mshangao mkubwa sana. Unamaanisha huyu kijana ni mmiliki wa Mwaniki Motors? Aliuliza kwa mshangao sana. Mfanyakazi huyo alijibu, ndiyo, yeye ndiye mmiliki wa Mwaniki Motors, mwanzilishi wa kampuni hii tu. Ilibidi Daniel aseme ukweli tu, maanake shangazi yake Maria amezidi sana dharau. Nilikuja kijijini kama mtu wa kawaida sana kwa sababu nilitaka kumpata mwanamke anayenipenda kwa dhati, si kwa mali yangu. Maria, wewe umekuwa mtu wa pekee sana ambao umeonyesha upendo wa kweli. Ningependa uwe mke wangu. Maria alilia kwa furaha, lakini shangazi yake alihisi aibu kubwa sana. Alimuomba Daniel msamaha kwa kumhukumu vibaya. Samahani kwa jinsi nilivyokutendea Daniel, sikujua kwamba ni mtu wa thamani kubwa kiasi hiki. Aliongea kwa unyenyekevu sana, lakini Daniel hakuona sababu ya kumchukia shangazi yake. Kila mtu alimsifu Daniel kwa unyenyekevu wake. Zikapita siku na Daniel alipaswa kurudi mjini kwa ajili ya kuendelea na kazi. Basi aliwaaga na akaondoka, na alimwachia Maria simu kubwa nzuri sana ambao watakuwa wanawasiliana. Daniel alirudi kwao na kumhadithia mama yake kila kitu. Kwa kuwa mama yake alikuwa alishamtafutia mwanaye mwanamke wa kuoa, alisimama kwa hasira kwenye kochi alilokuwa amekaa. Akacheka kwa dharau sana. Huwezi kutuletea kichekesho ndani ya familia yetu, kwa sababu angalia hadhi yetu na ya kwao mwanangu. Pia isitoshe binti huyu hana elimu kabisa. Siwezi kukubaliana na jambo hili. Kwanza sikia mwanangu, nimekutafutia mke mzuri sana na mwenye hadhi ya familia yetu. Nadhani huyu atakufaa. Jiandae, jioni tutaenda kwao. Daniel kwa hasira akamwambia mamake, siwezi kwenda huko na siwezi kumpenda mtu mwingine zaidi ya Maria. Nataka ujue kwamba nitamuoa Maria mama, na si mwingine. Basi Daniel ikabidi aondoke sebleni, hakutaka tena mazungumzo na mama yake. Ilipita kama miezi 2, basi mama yake Daniel akaona haina haja kabisa kumkatazia mwanaye maamuzi aliyoyafanya. Basi alimuita Dani kesho yake na kupanga mipango ya kwenda kutoa mahari. Na huu unakuwa ndo mwisho wa stori hii. Tafadhali tuandikie maoni yako, ni kitu gani umependa kwenye stori hii? Like, share na pia usisahau kusubscribe. Tukutane tena next time. Bye bye.